Rais William Ruto mnamo Jumatano alimiminiwa sifa sufufu wakati wa hotuba yake katika mkutano wa wabunge wa Afrika Kusini kuhusu sera na usawa wa hali ya hewa nchini Afrika Kusini. Katika hotuba yake ya zaidi ya saa moja, Ruto alishangaa ni kwa nini mataifa ya Magharibi huwaalika viongozi wa Afrika katika mataifa yao ili kujadili matatizo ya bara hilo. Alibainisha kuwa nchi za Magharibi zimewatendea vibaya viongozi wa Afrika ambao walichukuliwa kuwa wa kawaida, lakini bara hilo lilitoa mchango mkubwa katika uchumi wa dunia na ufumbuzi.
We have made a decision, very respectfully, as heads of state in Africa, that any engagement with other partners must be an engagement of equals. And for it to be meaningful, if we are going to meet the president of a country, we have organized ourselves that the Troika is going to represent Africa. The chair, the current chair, the past chair, the chair that is coming, and the heads of our regional economic commissions, about 6, 7 people. But what happens continuously? When others want to engage with us, they don't want to deal with the Troika. They want to invite 50 heads of state. So we go to a meeting, just explain to me what kind of outcome you expect where 50 heads of state are sitting. Everybody is asked for speak to 1.5 minutes. You speak to one for 1.5 minutes. What kind of engagement are you going to get? You're going to get nothing, right? The best that you get is photographs.
Ruto alidai udhalilishaji huo ulikuwa na athari kubwa kwa Afrika na kusababisha kukosekana kwa utulivu wa kutekeleza sera muhimu bila ya kushawishiwa na mataifa ya kigeni ya kutoka nje ya bara Afrika.
Incompatible with.
Alifichua kuwa nchi za Magharibi mara nyingi hutumia nguvu zao za kiuchumi na kijeshi kuzidhulumu nchi za Afrika kufanya wanavyotaka. Ukosefu huu wa usawa wa mamlaka, kulingana na Ruto, hufanya iwe vigumu kwa viongozi wa Afrika kutetea maslahi yao na kupigania kuingiliwa na Magharibi.
And some of the time, the most unfortunate thing is that some of the people who invite us to these meetings tell us, if you don't come, there will be consequences. So all of us are forced to go to a meeting that has no meaningful outcome because of blackmail. This is not right, good people. This is not okay. You know? So I have written to my brother who was here the other day that this time round, any other invitation, it must respect the rules of our continent. We have said any meaningful engagement, anybody who wants us to take them seriously, they must first respect our architecture. If they want a fruitful engagement, they should engage our continent in a manner that we can effectively represent our people and we can effectively discharge our mandate and articulate our issues.
Ruto alibainisha kuwa ni muhimu kushughulikia tatizo hili na kujenga uhusiano wa heshima na usawa kati ya Afrika na mataifa ya Magharibi. Mnamo Jumamosi Aprili tarehe 29 mwaka huu, Rais Ruto alilalamikia kuhusu kudhulumiwa na marais wa Afrika wakati wa safari za kigeni. Alikuwa akirejelea tukio la Septemba 20 mwaka 2022 wakati Rais Ruto, Rais wa Tanzania Samia Suluhu na viongozi wengine wa Afrika walipopanda basi kuhudhuria maziko ya serikali ya Malkia Elizabeth wa pili nchini Uingereza.